Aliftaru fi Ramadhana arba'atu anwa, kufungua katika mwezi wa Ramadhani kuko namna nne. Kuna kufungua ni wajibu katika mwezi wa Ramadhani kwa huyu, kwa mwenye hedhi na mwenye nifasi. Kuna kufungua ni jaiz, huyu ni kwa msafiri na mgonjwa, na kuna kufungua sio wajibu wala sio jaiz, huyu ni mwenda wazimu. Kuna kufungua ni haramu. Wa muharramu ni kaman akhara qadaa ramadhana ma'a tamakkunihi hatta dhaqa alwaqtu anhu. Kuna watu tuliwazungumza siku ya Ijumaa ile iliyopita. Kuna watu wana madeni ya Ramadhani, na wakati mwingine hudhani kwamba kwa kuwa Ramadhani ya mwaka juzi ndo niliacha, Ramadhani mwaka jana ndo niliacha zile siku, Ramadhani hii inaingia, ikiingia Ramadhani mimi nimesamehewa lile deni. Utaratibu huo hakuna. Sheria inakwambia katika watu ambao hawatakiwi kula mchana, miongoni mwao ni huyu ambaye amechelewesha kulipa masiku anayodaiwa katika Ramadhani iliyopita. Si unadaiwa siku 5 ya Ramadhani iliyopita, si ndio? Leo Shaabani 16, sawa sawa. Ikifika Shaabani 24, maana yake tumebakisha siku za uhakika za mwezi wa Shaabani ngapi? 5, sawa. Mwezi unaweza ukaandama 29 au tukamaliza 30, si ndivyo? Kwa hiyo ikifika 24 tuna uhakika wa siku 5 za kuwemo ndani ya Shaaban. Sheria inakwambia wewe hautakiwi kula mchana ndani ya siku 5 hizo. Yaani maana yake lipa madeni yako ndani ya hizo siku 5, kwa kuwa umechelewa kule kwenye khiari. Hapa ni lazima. Tumeelewana uzuri? Usipolipa Mungu utakutana naye katika namna ambayo utajua namna ya kujielezea wewe baada ya kuonana naye, kwa vile kwa kuacha yale malipo ambayo ulitakiwa kuyalipa. Tumalizie kipengele cha mwisho, anasema waqsamu liftari arbaa, na mafungo au vigawanyo vya kufungua ni vinne. Ma yalzamu fihi alqada'u walfidya, kuna namna ambayo mtu akifungua anatakiwa aje alipe ile Ramadhani yenyewe pamoja na kutoa fidia, kama ambavyo tulielezea sana katika khutba ile. Kuna mtu akifungua Ramadhani anatakiwa aje kulipa ile Ramadhani pamoja na kutoa fidia. Mfano huyo tuliomzungumza aliyokutana na mkewe mchana Ramadhani, sawa sawa, anatakiwa alipe pamoja na fidia au na kafara hiyo. Lakini fidia pia ni mfano yule ambaye amefungua katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya mimba aliyokuwa nayo, lakini anachokiogopea ni usalama wa mtoto, au amefungua wakati ananyonyesha ndani ya Ramadhani, lakini anachokiogopea ni usalama wa mtoto, huyo atalipa ile siku ambayo amezifungulia pamoja na kutoa fidia, sawa. Lakini la pili, ma yalzamu fihi alqada'u duna alfidya, ni yule ambaye anatakiwa alipe lakini hana fidia hiyo, na hawa ndio wako wengi. Mfano wale ambao wanaingia katika ada zao za Ramadhani, wale ambao wanaumwa, wasafiri, muda kuwa haijapinduka Ramadhani nyingine ya pili, anatakiwa alipe tu bila fidia hiyo, sawa sawa. Na watatu ni yule ambaye ma yalzamu fihi alfidya duna alqada, ni yule ambaye ana wajibu wa kulipa, wa kutoa fidia, lakini kinyume na kulipa, yaani anatakiwa atoe fidia tu. Ni nani huyu? Ni watu wawili hao. Kuna sheikhun kabir, ni shekhe mtu mzima ambaye umri wake umekwenda, hawezi tena kufunga, au kuna yule mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona tena. Madaktari wanasema kwamba huyu hawezi tena kupona maradhi yake, huyu atakuwa anatoa kibaba tu kila siku kama uwezo huo anao. Na mtu wa nne ni yule ambaye yeye hatoi fidia wala halipi Ramadhani kwa kufungua. Huyu ni yule mwenda wazimu ambaye hakukusudia ule mwenda wazimu wake, yaani imemtokezea tu kwamba kaingia katika mwezi mchanga. Kama umempata siku moja siku mbili, akikaa sawa ataendelea na Ramadhani. Zile siku ambazo imemkuta ile hali, anakuwa ni mwenye kusamehewa. Hayo ni machache yanayohusiana na mwezi wa Ramadhani. Ni mengi sana yanayotakiwa kujulikana katika mwezi wa Ramadhani, lakini kwa kuwa tutakuwa na darasa zetu zile za mchana, tutakuwa tunaambiana mengi pia kuhusiana na kuwa makini katika Ramadhani na funga zetu. Lakini cha kufungia tu kwamba kuna watu huaminishana kwamba anayefunga bila ya kusali saumu yake haiswihi.
Anayefunga bila ya sala saumu yake haiswihi, si ndio? Wapo watu hao kwamba wewe ukifunga bila kusali saumu yako haiswihi. Tumeona katika mambo ya mtu anayemfanya saumu yake haiswihi hakuna sala. Sala ni kitu kinachojitegemea na saumu ni kitu kinachojitegemea. Mtu akifunga panazingatiwa vile vigezo katika kufunga kwake vimetimia. Vikitimia saumu yake imesihi. Sasa saumu yake imesihi. Masala ya kusali, asiposali atalipwa madhambi kwa kule kutokusali kwake. Hii haijalishi ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani. Kwa hiyo mtu akiwa hasali ila anafunga atapata malipo ya kufunga kwake, lakini atanyimwa malipo ya kusali kwa sababu yeye hasali. Tumeelewana? Lakini muhimu zaidi au muhimu kwako ni kuhakikisha unasali na unafunga, kwa sababu zote ni nguzo za wajibu na ni faradhi katika maisha yako unayotakiwa uweze kudumu nazo. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya.